Wa salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakueleza katika hukumu za saumu, nao ni hukumu za daku. Leo tueleza hukumu za kula daku. Tukimaliza hukumu za kula daku, tutaeleza hukumu za kupigwa sindano. Vipi mtu akipigwa sindano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati wa mtana huwa namna gani? Mwanzo tukiangalia masala ya daku, tuangalie daku nini, kisha tuangalie hadithi moja ambayo kwamba ya Mtume swalla salam iliyoenea mitandaoni na watu wengi wakaifuata na kuishika. Hadithi yenyewe iliyopokewa na Abu Huraira inasema hivi: idha samia ahadukum nidaa wal inau ala yadihi fala yadahu hatta yaqdiya hajatahu min. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, pindi akisikia mmoja wenu adhani na chombo kiko mkononi mwake, asikiweke mpaka amalize haja yake kutokana na hicho chombo. Hadithi hii ni mpokewa na Imam Ahmad, mpokewa na Imam Hakim, imepokewa na Imamu Baihaqi, na ni hadithi sahihi kabisa. Sasa hadithi kama hii watu wamekosa kuielewa, wameelewa ati wewe ukila wakati wa alfajiri, ukila daku na kukadhiniwa adhani ya pili na sahani iko mkononi mwako ya chakula, basi atimaliza kula, kwa sababu Mtume amesema idha samia ahadukum nidaa walinau ala yadi fala yadau hata yaqdhiya hajatahu min, pindi akisikia mmoja wenu adhani na chombo kiko mkononi mwake asikiweke mpaka amalize haja yake. Hii ni watu wakatukulia kwa kuwa hii ni adhani ya pili, lakini sasa tuifafanua. Tumefafanua tulipouliza swala hili katika jana Masjid Riyadh Malindi darasa jana, lakini leo tuipambanua zaidi kuiangalia hii hadithi lengo lake lipi. Kwa hakika Uislamu umetunga sana haja za kibinadamu na tabia za ukibinadamu, na Uislamu umekuja kwa usahali kama Mwenyezi Mungu akisema yuridu bikumullahu al-usra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu ataka sahali, hataki mazito. Sasa katika usahali kuja kwa kuwa pindi mmoja wenu idha samia dukum nidaa ay al-adhani lisalat, pindi akisikia mmoja wenu nidaa kuitwa ay adhana swala, walinao ala yadi na chombo kwa mkononi mwake, chombo cha chakula ama chakula, fala yadahu, asikiweke hata akdhi hajata, mpaka amalize haja yake. Yani sio hata kile chombo mpaka amalize kunwa kwake. Sasa hapa makusudiwa ya nidaa na adhani katika hadithi nini? Wenyewe kwambia maksudi yake ni adhani ya swala wakati wote, sio kwa ni Ramadhani tu. Yani wakati wote Muislamu akisikia adhani na yeye wala, basi sasa amalize kula na kunwa, kisha ajibishe yule mwadhini. Mfano wala chakula kuadhiniwa. Wajua uzuri Mtume asema idha sami'tum nidaa faqulu mithla ma yaqul muadhdhin, mkisikia mtu adhini basi mjibisheni vile alivyosema. Sasa wewe wala kuadhiniwa, sasa ngoja umalize kula na kunwa, kisha jibishe ule adhani, kisha wenzako msikitini. Itakuwa ni kama ile hadithi ya Mtume ilisema, iko katika Sahihaini Bukhari na Muslim, idha udiya al-asha wa qimat as-salat fabda'u bil asha. Mtume asema ikiwekwa chakula kikima swala, basi anzeni kula, anzeni kwa kula. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili yasemekana maksudiwa ni dani ya dhani alfajiri ya ukweli kwa yule mwenye kutaka kufunga katika Ramadhani, Au usiku wa Ramadhani. Yani yule ambaye kwamba mwenye kula daku atimize kile chakula kiloko mkononi mwake bila kisikia adhani, wala asiwate. Na yeye imechukuliwa kwa atimize kula kwake kamili ikiwa ana shaka katika kutokeza alfajiri ya kweli. Wajua katika alfajiri kuna adhani mbili. Kuna adhani ya kwanza na adhani ya pili. Sasa kuna adhani ya alfajr swadiq. Unajua kuna alfajr swadiq na alfajr kadhib. Kuna adhani ya alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya uongo ni ipi? Ni ile saa 8 za usiku. Wakati mwingine saa 8 za usiku utakuja kuona kumepambauka, kumbe bado. Lakini alfajiri ya kweli ni ile ambayo kwamba adhani ya kwanza. Sababu baada ya adhani ya kwanza ni adhani ya pili, kisha ndio asubuhi. Ile ni adhani, utaona ni adhani ya asubuhi. Sasa mfano wake ile adhani kumeadhiniwa na hujajua wakati wa alfajiri umeingia kwa kuangalia weather ama kuangalia anga, yani mfano kuna mawingu, kuna kiwingu cha mvua na mfano wake, basi hadithi utukue kutoka shaka na uthubutishe katika kuingia wakati wa alfajiri wa kweli kwa kujizuia kula na kunwa. Yani maana yake kwa wewe ikiwa una shaka, basi katika hiyo kula kwako kulingana na hadithi yenyewe, kwa kuwa kula kwako ni kuthubutisha kuingia alfajiri ya kweli. Alfajru swadiq, alfajiri ya kweli ni alfajiri ya kwanza, ujiziwe kula kunywa. Yani maana yake ukiwa na wasiwasi, basi katika ile adhani ya kwanza, yani ule na unwe mpaka maliza adhani. Sio maana adhani ya pili, la, kwa sababu ulama amekwambia mtu wote mwenye kula daku, waman tasahara dhana baqa layl, mwenye kula daku na amedhania kumebakia usiku, fatabayana khilafu, mwida ikadhiri kinyume chake alfajiri, kumbe wakati daku ushakwisha, wewe usiku wewe umekula daku, matasahara dhana baqale, wewe umekula daku ukidhania kwa kuwa usiku umebakia, kumbe fabana khila, kumbe kuwa ni alfajiri. Sasa mtu kama huyo ikiwa amekula daku amefikiri ni alfajiri, kumbe akitamaka kumepambauka, akiangalia basi kama ni kula jizuie, na kisha atalipa tena ala alfor, alipe kwa haraka, usichelewe. Ukila alfajiri ishaingia, basi hapo ulipe kwa haraka. Lakini wengine kwambia ati kwa ni adhani ya pili, ikiwa baladaku kwa adhani ya pili, basi endelea kula mpaka ukamilike, kiwa chakula cha matumboni ukimize. La, waambia chakula cha matumboni ukiteme, na saumu huna na itabidi ulipe. Sasa ikiwa wewe umenuia kufunga, umesikia adhani alfajiri ya kwanza na wewe umeanza kunwa, basi ukatamilika kunwa. Sio maana kunwa na kuendelea kula baada ya adhani, bali kwamba ati utamaliza kula baada ya adhani. Hii ni sio ati uanze kuendelea endelea, au utakwenda kuna maji. Hizo zote hazifai. Na wengine sema hii ilikuwa ndo mwanzo wa faradhi ya somo, ilikuwa kiadhiniwa katika Ramadhani adhani mbili. Basi adhani ya kwanza ni kuzundusha kwa alfajiri imetokeza ili upate kutanabai alolala na ale. Kisha adhani ya pili pamoja kwa alfajiri kweli uziwie kula na kunwa na hono wakati wa maladako. Kisha watu walipojua hilo liliwatwa hilo. Khulasa wa maneno, neno la kuwa ule hata adhani ya pili kiadhiniwa uendelee kula vile chakula kiko mkononi, kulingana na hadithi hii kwa Mtume asema mmoja nikisikia adhani na chakula kwa mkononi mwake, basi atamalize kula amalize na kunywa. Hii ni wrong. Tutahadhari sana hawa watu watubatilishia saumu. Tutakwambia twarudi tena baina ya adhani mbili, maswahaba akisema ni kadiri ya aya 50. Aya 50 kumekadiriwa na ulama kwa kuwa ni dakika 15 16, na wenyewe mikati wamekwambia ni robo 4, maana ni 4 mara 4 ni dakika 16. Sasa itakuwaje ikiwa wewe umekula daku umedhania usiku umebakia, ikawa sio usiku wa kubakia, utalipa ile somo. Sasa ikiwa wewe una uhakika wa man tasahara yaqinan, Unakini kwa alfajiri adhani ya pili itakuwaje tena uendelee kula? Kule kula ushabatilisha saumu, kisha tena mbaya tena uendelee kula. Kwa hivyo mambo kama haya yataka tuwatanabaishe sana. Hii ni hadithi ni mantukh na mafhumu yake imesema ni adhani, haikusema ni adhani gani, ya Ramadhani, isiyokuwa Ramadhani, ni ya dhuhuri, ni alasiri, magharibi, imesema adhani tu. Kwa adhani sisi tuangalia ulama wanazuoni, hadithi waliofahamu ni wanazuoni, si sisi. Hata wakati moja kule mahali pamoja Saudia kulifanya mitingi mikubwa ya ulamai wa ulimwengu mzima katika siku za haji, kisha wakasema ikhtilafu zimekuwa nyingi na khilafu nyingi, sasa tutataka tufuate Qur'ani na Sunna peke yake. Basi moja katika mwanachuoni huko Al-Habib Al-Allama Said Omar bin Abdullah bin Abdullah Ali Sheikh Abubakar Salim Baraka akauliza kwa mafhumu ya nani? Yani tufuate kwa mfumo nani? Sasa hadithi hii ni kwa kuwa ni adhani ya kwanza, si adhani ya pili. Haiwezekani usikie leo umeambiwa ukisikia adhani yajibul imsak, lazima uziwie. Kwa hiyo ukisikia adhani nayo wala, kwa hivyo somo yako itakuwa ni batili na utapata madhambi. Ukisikia adhani ya pili kishaendelea kula utapata dhambi. Na ikiwa kula basi kuna maana gani kufunga? Kwani kufunga ni kula ama kufunga ni kufunga? Ile ni mwisho wa kufunga. Ile tu alimsak closing, mwisho wa kufunga. Sasa kitu ushadhiniwa ati tena uendelee kula, itakuwa sasa hukufunga tena wewe, utakuwa ushafungua. Ikiwa tuambiwe kufuata kulingana na mantuki ya hadithi, itakuwa wewe umefungua, kisha utafunga nini? Afadhali uendelee. Na pia ukiwa umekula dako, kukadhiri muda umekula dako chumbani, ukitungia dirishani kishapambauka asubuhi, sasa utafanyaje? Kwa hiyo utajiziwa. Na wala isiwe wewe umekosea mutaaddi bifitri, kwa kuwa wewe umekosea ukisema sasa sina saumu, si afadhali nile, ukila utapata madhambi ya pili. Huna saumu na kula usile. Umesahau kutia nia. Nia lazima kila siku, madhhabu ya Imam Shafi. Asubuhi ukakumbuka, jana sikutia nia, basi usile. Kana njaa. Basi kuta sitalipa, lipa na njaa. Kwa hiyo daku usile, ujiziwie. Ukila utapata madhambi na utalipa. Haya ndio masala tumependa kuyaeleza, na ni masala mingi. Kuna masala umemuona mnyama yua atakuzama, ukamuokoa mnyama, basi sasa wewe amezama baharini utamuokoa, kisha alafu utalipa na utatoa na faini. Kuna masala bomba ya wale wenye TB, bomba kama ile mtu akitia akipiga bomba kwa sababu ya pumu na TB, na mara basi somo yake huwa ni batil, kwa sababu ile bomba ina dawa, ina gesi na dawa. Tuko katika masala ya daku. Daku ni sunna. Mtume za salam sema tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Yani hapa kuna sampuli mbili, tasaharu fa inna fi suhuri baraka na tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Kuleni daku, hakika lile ule wakati wa daku ni wakati wa baraka. Kusema suhur ni wakati wa daku, na kusema sahur ni kile kinacholiwa wakati wa daku. Ndio Mtume akisema tasaru fa inna fi suhuri baraka. Sasa kula daku ni baraka, lakini daku ina sharti yake. Sharti ya daku ni baada nusu ya usiku. Hakuna daku ya saa 4 na saa 5. Hii ni inaitwa bembe, hii ni haihesabiwi ni daku, wala upati thawabu za daku. Tuelewe sana. Watu wala kusikia njaa tu, lakini sema leteni daku, leteni chakula, utasema leteni bembe. Unajua kuna kufungua mwadhini, kuna kufuturu, kuna bembe, kuna daku. Sasa wewe ukila saa 4 na saa 5, jaribu wakati wa usiku mwisho mwisho ujaribu, hata kama utapata tama la maji. Mtume anasema tasaaru walau bijurati main, Kuleni daku hata kama ni tama la maji. Sasa Mtume asema fa inna fi suhuri baraka, wakati wa daku na baraka. Je, baraka gani iko wakati wa daku? Mwanzo Upata thawabu kufuata sunna ya Mtume, hiyo ndio ya kwanza. Kisha ya pili, kupa nguvu mwili waweza kufunga. Kisha kupa nishati ya kufunga, hiyo ni ya tatu. Kisha nne ni kwa khalifa ahlul kitab, yani wale ahlul kitabi walikuwa wakifunga hawali daku. Ahlul kitabi kina nani? Wale wafuasi wa mitumi wa vitabu. Kuna watu wafuata mathalan Nabii Musa, Nabii Isa, hao ndio ahlul kitabi. Kwa sasa ni kutia nguvu na kuwa khalifu. Na pia katika hikma yake ya daku ataqawi ni kupata nguvu. Kwa hiyo maana mtu akila daku pata nguvu, na kuwa katika haki nyingine ni kuwa khalifu. Ndio manake ni sunna kwa kweli daku utapata nguvu. Na umeambiwa hata kama nitamala maji, tamala maji utoshe. Na wakati wake ungia nusu ya usiku, na sunna ucheleweshe, usiingie katika shaka. Sio ile daku wakati mwisho, maka wengine atakula daku mwisho mwisho tena kule tena ale daku haraka haraka. Na ukiwa na wasiwasi usile daku, sababu tumesema dama yaribuka ila mala yuribuka, hata nikutia shaka na ufanye lisokutia shaka. Ndio maswahaba akasema tulikula daku na Mtume, kisha ikasimama katika swala ikani baina aya 50. Yani manake ni sunna ya kuchelewesha. Kwa hivyo aya 50 ni sunna wakati wa kuadhiniwa. Unajua kiadhiniwa huwa ukiongeza dakika 4 za kuswali. Kwa hiyo dakika 16 yataka ule daku. Na mwenye kula akidhania umebakia usiku, kisha kama amekula baada ya alfajiri, wewe umeona ni alfajiri, kumbe ni alfajiri, basi lazima uzuie kwa sababu ya heshima ile siku na utalipa. Wala katika sharia hapana mazingatio ya dhana, kwa sababu ikibainika makosa. Wajua mambo nafsul amri wadhani mkafdhana na nafsi. Wewe umedhania, lakini mimi nimedhania hivyo, hakuna kudhania hivyo. Tena daku. Kuna wengine siku nyingine huwa hawafungi. Mbona ufungi siku la daku jana? Ati nimekwambia uniamshe ukuniamsha, kwa na mimi sili daku. Sifungi. Siku la daku nitafunga. Shekhe, daku ni sunna, daku si faradhi. Wala simaanishe kwa kila usipokula daku utasikia njaa na ukila daku. Tena daku haifai kula sana. Kila anayekula sana daku ndio sikia njaa. Kila anayekula sana. Kwa sema sikula daku jana hamkuniamsha, apata sababu ya kula hata kuamsha daku. Si lazima, sunna. Kwa sunna hakuna ulazima. Usile daku somu taswi. Kula daku somu taswi. Na pia ile daku hufai kula sana. Maka wengine piga daku wakala wakala hata atakasoma. Basi kila anayekula sana daku njaa ataisikia sana. Kila maka wengine hula mpaka alfajiri, akiswali ateuka maka. Akisujudu uona chakula kitatoka kwa puani. Kwa namna vile alivyo, haifai. Hula kidogo. Wala daku hakuna vyakula maalumu. Sisi Waswahili tumekaada ya daku. Unajua Waswahili sijui wako wana ada zao, kushinda zile suna za Mtume. Baada ya tende pate na kahawa, sio pate bajia, kaimati, viazi, sambusa, juisi, zote hizo suna ni tende na maji. Na kisha haya futari, uji, shurba, tambi za mapapayo, sijui ukwaju, sijui hichi, sijui hichi, aweke mazakula, hata apate samaki, apate zote za nini hizi? Hata ukipiga sima na sukuma wiki pia ni sawa. Kula tu shiba. Sasa kaza kula nini? Ndakiteweo, atida kutukulaje kiteweo, ukumwekea wali, akamwambia hata kuna futari ya wali, sio ataka chapati, ataka mahamri, maharagwe, mbazi, sijui nini nini, vyakula tele, hizo zote hazimu. Muhimu ni kujaza tumbo tu. Tumbo ni jala taka, chochote uingia na chochote utashiba. Kwa sasa daku usile sana. Au kwamba daku kuna wengine bwana, wakati wa bembe usiulize, kuna na bembe sasa hivi. Sio kitoka kwenye tarawehe, sio kitoka kwenye karata, sio taka podini, sio taka kastadi, sio kasome, sio taka juisi, sio taka matunda, sio taka nini, atilete bembe, hakuna bembe afanye nini?
Lazima, si lazima bembe waweza kufunga bila bembe, wala si sunna, ile imewekwa tu. Kisha kuna daku. Daku ni chochote, uweza kupata maziwa na ndizi Na daku bora ni tende. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, imepokewa Abu Dawud na Ibn Hibban, neema sahurul mu'min at-tamru, neema sahurul mu'min at-tamru, neema ya chakula cha daku cha mu'min ni tam. Sahur sio suhur. Suhur ni wakati, sahur chakula ni tende. Na suna tende hata kama utama maji. Kwa daku suna upate tende. Lakini wengine Waswahili daku sio atapate wali, wali mweupe, tena wapishori, sio maziwa lala, maziwa mala, apate na mboga mchicha, mboga za majani, nyama kukanga, masharuti mingi, apate chai, atataka chai kuvunja kichwa, basi unaweza kichwa chako shavunjika, basi nani kufunga mpaka apate chai, apate juisi, hiyo sio. Kwa hiyo nafungae katika zakula zote muhimu ni tende na maji. Tende na maji basi ataka upate sana. Kufungua mwadhini tende, upate tende 3, 5, 7. Katika daku upate tende 3. Upate tende tatu. Hata kuna bwana mmoja alimuuliza mtu kwa kuwa yeye asubuhi anapofunga anaona mdomo wake unamkauka sana. Akamwambia ukitaka dawa ya mdomo kusikauke basi kula daku, mwisho wa daku pata tende tatu. Pata tende tatu na maji, kisha hapo basi mdomo utoa. Maana tende zina nguvu. Kama tumetoa darasa hususu ya tende na tutaitoa tena darasa tende tuone faida za tende, kwa sababu kama alivyosema Ibn Qayyim Jauzi iko katika zile faida tende zile faida tano. Kwa hiyo hatuwezi kukwambia, rudi katika darasa faida ya tende utazipata hapo. Kwa hivyo tende upate tende tatu, na yenye kutia nguvu katika dako upate ndizi moja na maziwa kombe kimoja. Basi pata ndizi yako moja na maziwa na tende zako tatu, kisha kuna maji. Kwa hiyo daku sio kula sana ndio utasikia somo, hata ukila kidogo pia utasikia somo. Na yenyewe kwambia hikma ya saumu ni tumbo lio halina kitu kuidhalisha nafsi na kujizuia na shawa, na daku zuia hilo. Akasema la, haizuii, bali ni sunna ule kidogo. Sunna ya daku ni kula kidogo na kunywa kidogo. Ile ambayo kwamba haifai ni wale wenye starehe, wenye kula sana mpaka wakajaza matumbo. Mtume asema sumu tasihu, fungeni mutapata nguvu. Kwa sasa na katika hudi ya Shaara anasema tumetukuliwa ahadi kwa mtu asishibe sana, hasa masiku ya Ramadhani, atakapunguze kidogo kulingana na kula. Lakini wewe upatiliza, mimi malanto la ngapi? Wala asubuhi, wala saa 4, wala saa 6, wala saa 10, wala isha spidi tano. Kwa hivyo Ramadhani nitalipiza usiku, tafungua mwadhini, funga mwadhini, si ufungua hata ufunga, piga kwa kweli, funga mwadhini, tafuturu, sijui bembe, sijui kiburudisho, sijui dako, na akafanya hivyo. Sivyo hivyo, yataka hivyo, kwa sababu Ramadhani mwezi wa njaa, na yule mwenye kushiba sana nkana kwamba hakufunga wala hatopata faida ya kufunga. Hukumu yake kama mwenye alifungua tu, ukila sana maka ile nyongeza ya shahwa huiongeza katika kupita shetani. Wenyewe kwambia mtu akishiba sana shetani anapita katika mwili wake, na akiwa na njaa malaika wanapita katika mwili wake. Kwa sasa mtu ataka ale kwa kiasi, ila akiwa mwanamke unyonyesha au atakapakie kweli kweli. Wewe ukiwa na watoto wanyonyesha, basi ataka ule dako kisawa sawa. Ama mtu ana kazi za ngumu. Kuna watu wengine kazi yao asubuhi ya kibarua, ya kubeba mizigo, kazi ya kupeleka vitu, ya kurudisha, kazi ngumu, kazi ya ujenzi, kazi ya mafundi, basi hawa wataka wale sana. Lakini kama kazi yako ni hafifu, yataka ule kiasi. Kwa sasa masala dako si lazima ati ule wale, wengine ule chochote kile takachokutasa, na ukitaka chochote chochote basi pata tende tatu, pata maji. Lakini wale madokta wanasihi, madokta wamnasihi mtu anywe maji sana katika Ramadhani, tena haswa katika Ramadhanini Kwa sababu jua ni kali sana. Hili jua linaunguza, jua linakausha. Mtu ni hatari, kuna maji kidogo kisha akatoka kwenye jua. Kuna watu kadha kadha huja kuzimia na wengine wakafa kwa sababu ya jua kali na hawani maji. Kuna maji hasa wewe ukiwa umefunga, kuna maji mingi, sababu yale maji husafisha figo. Hizi figo husafisha kama kijiwe. Jua za kula vyakula vya siku hizi vingine huwa vina mawe na wewe huoni, hasa hizi mboga mboga hizi na hizi mboga nyama. Kwa sasa ndio utakao maji mengi sana, lakini usile mpaka umekuwa huteuka usiku kucha, mpaka usitoe kwa kuteuka. Na daku kila ukichelewa ni bora zaidi, kila ukichelewa daku ni bora zaidi. Kwa haya ndio masala tumependa masala ya daku, na kesho tutamalizia masala ya sindano. Kesho tutamalizia masala ya sindano, lakini leo tulikuwa tukizungumza katika mada ya daku. Bila shaka tumefahamu daku, tuwatarajia tena katika daku tawadha, uswali tahajjud, tawadha, usome Qurani, tawadha, uombe Mungu. Wakati ule ndio wakati wa baraka, baraka ni kabuli. Unajua katika somo nyakati tatu dua huwa ni kabuli, wakati wa kufungua madhini na baada ya kufungua madhini na wakati wa daku. Hizi nyakati tatu zichunge sana. Na katika malanti wakati wa kabuli ni asubuhi na jioni na wakati wa daku. Katika Ramadhani ni kabla ya kufungua madhini, ni kabla ya kufungua madhini na baada ya kufungua madhini na wakati wa daku. Kumaliza daku basi omba. Na kila siku kuna ofa ya dua. Mtume asema inna likuli swaim da'watan mustajab, kila fungae ana dua ya ofa ya kuomba. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu rasuluhu a'lam.